Usikose kufuatilia kipindi chako pendwa cha Nyundo ya Haswa kitakachoruka kila siku ya Jumatano hapa hapa Haswa TV. Haswa TV, matukio, siasa, burudani na michezo.
Halmashauri ya wilaya ya Mafia ni miongoni mwa wilaya tisa katika mkoa wa Pwani iliyoanzishwa tangu mwaka 1959. Wilaya zingine ni pamoja na wilaya ya Bagamoyo, wilaya ya Kibaha, Kibaha Mji, Chalinze, Kisarawe, Mkuranga, Kibiti na Rufiji. Kijiografia, wilaya ya Mafia ni mkusanyiko wa visiwa vinane kwenye bahari ya Hindi. Visiwa hivyo ni Mafia, yaani kisiwa kikuu, Jibondo, Mbarakuni, Shungimbili, Nyororo, Juani, Bwejuu, Chole. Visiwa vya Mbarakuni na Nyororo ni vya makazi ya muda tu ya wavuvi. Wilaya Mafia ina jumla ya kilomita za mraba 972. Kati ya hizo kilomita za mraba 407 ni nchi kavu na 565 ni eneo la maji ya bahari ya Hindi. Wilaya Mafia imepakana na wilaya za Mkuranga upande wa kaskazini, yaani Rufiji na Kilwa upande wa kusini magharibi, na bahari ya Hindi upande wa kusini mashariki. Kama nilivyowafahamisha awali ya kuwa wilaya Mafia ilianzishwa tangu mwaka 1959 na ina tarafa mbili tu, yaani tarafa ya kaskazini na tarafa ya kusini, kata nane, vijiji vilivyosajiliwa ni 23 na vitongoji 136. Wilaya Mafia ina jimbo moja tu la uchaguzi hadi sasa. Kama tulivyokufahamisha kuwa wilaya Mafia ni kisiwa ambacho kinaitwa kisiwa cha Mafia. Kisiwa cha Mafia kina fursa za uwekezaji nyingi na za kipekee zilizopo ambazo zinawatoa wageni kutoka nchi mbalimbali ulimwenguni kwa ajili tu ya kufika katika kisiwa cha Mafia ili kuja kujionea wao wenyewe vile wanavyovisikia na kuvishuhudia. Na miongoni mwa neema hizo ni fursa za uwekezaji zilizopo katika kisiwa cha Mafia ni nyingi sana, na sijui wapi nianzie na wapi nimalizie, lakini sidhani kama nitamaliza, ila kwa uchache kwanza tuangazie kwenye fursa za uwekezaji sekta ya utalii. Kama nilivyokufahamisha awali ya kuwa kisiwa cha Mafia eneo lake kubwa limezungukwa na bahari, hivyo kwenye bahari kuna mengi ya kujivunia. Kwanza kuna samaki mkubwa anayefahamika kwa jina la papapotwe ama papa mwema ambaye Afrika Mashariki mzima anapatikana katika kisiwa cha Mafia pekee. Jambo kubwa hilo na la kujivunia. Papapotwe ni samaki wa ajabu na ni wa tofauti sana na samaki wengine. Kwanza, papapotwe mkubwa ana ukubwa unaofikia mita 20. Fikiria huko uliko, mita 20 ni ukubwa upi huo? Na papapotwe mdogo ana mita 4. Na papapotwe wanaoonekana katika bahari ya kisiwa cha Mafia ni kuanzia mita 8 hadi mita 12, na wadogo wanaozaliwa wana ukubwa kuanzia sentimita 30 hadi sentimita 50, japokuwa hakuna aliyewahi kuwaona papapotwe wadogo waliozaliwa na wenye udogo huo. Ninavyokuambia papapotwe ni samaki wa maajabu, tafadhali naomba niamini. Kwanza, mazazi yake, papapotwe aliyepevuka na anaweza kupata watoto huanzia umri wa miaka 25, na mayai yake huyataga na kubaki tumboni mwake hadi siku ya kutotoa na kuvitoa hivyo vifaranga. Nadhani kwa hapo tu tayari umeshaamini kwamba papapotwe ana maajabu mengi sana ambayo ulikuwa hata huyafahamu. Kwa nini tunamuita papa mwema? Kwa nini papapotwe tunamuita papa mwema? Papa huyu jamani ni mwema sana kwa binadamu wanaojishughulisha na uvuvi katika bahari ya kisiwa cha Mafia, wanamfahamu vilivyo papapotwe. Kwanza, alipo papapotwe neema pia huwepo, na maanisha hivi, sehemu ambayo anaogelea papapotwe pembezoni mwake huwepo na samaki wengi ambao humfuata nyuma yake na kuwafanya wavuvi kuwa karibu naye na kuwavua samaki, huku wakimwacha papapotwe akiwa salama bila ya kumfanyia ghasia zozote. Papapotwe ni rafiki mzuri kwa binadamu, huogelea na watalii kutoka nchi mbalimbali duniani bila ya yeyote kumjeruhi. Licha ya ukubwa alionao, ni mnyenyekevu na mwenye busara. Mje wenyewe bwana, mjionee maajabu ya papapotwe waliokuwepo katika kisiwa cha Mafia. Kwa wale ambao wako tayari kuja kujionea maajabu ya papapotwe, miezi anayopatikana kwa uhakika ni kuanzia mwezi wa 10 hadi mwezi wa 3. Hapo ni uhakika. Kwanza, huwa karibu na fukwe za bahari ya kisiwa cha Mafia na hautatumia mwendo mrefu kwenda kujionea, japokuwa mwezi wa 9 pia anaonekana hata kwa uchache.
Lakini halmashauri ya wilaya ya Mafia, ili kuhakikisha neema ya Papapotwe inaendelea kubaki kwao milele, wameweka sheria ndogo ndogo za wageni na wenyeji wanaoenda kuogelea na papa huyo, ikiwa ni kutoruhusiwa kumgusa ama kumpiga picha zenye kutoa mwanga, yaani kutumia kamera zenye flash, kuzima mashine za boti punde tu wanapokaribia maeneo anayopatikana Papapotwe. Hayo yote ni kuhakikisha Papapotwe anakuwa yupo maeneo salama na kujihisi yuko eneo ambalo habugudhiwi na yoyote. Kumbuka, usipokitunza ulichonacho leo, umuhimu wake utakuja kuona pale tu kitakapokuondoka. Na kwa upande wa kisiwa cha Mafia, jambo hilo hawataki hata kulisikia, na ndio maana wanamuenzi na kumtunza na kumwekea sheria ndogo ndogo ili abaki milele kisiwani humo. Tukiachana na hapo, kuna matumbawe mazuri na makubwa katika kisiwa cha Mafia ambayo yapo chini ya maji ya bahari, mfano eneo la Kitutia. Tazama miujiza muumba ilivyo kupamba bahari kwa matumbawe mazuri na makubwa na yenye kuvutia. Matumbawe ambayo yanapatikana katika kisiwa cha Mafia hayajaathiriwa na chochote na yenye mvuto kama unavyoyaona. Tuwape hongera kwa Mara Mpaki kwa kuendelea kutunza na kuhamasisha kutunzwa kwa matumbawe hayo ambayo wengi wa wageni kutoka nje ya nchi kufika katika kisiwa cha Mafia kwa lengo la kujionea maajabu yaliyo chini ya bahari ya kisiwa cha Mafia. Lakini ni kudokezee jambo moja, kufanya diving katika bahari ya kisiwa cha Mafia ni zaidi ya raha. Unapata mengi kuyashuhudia kama aina mbalimbali za samaki wanaotembea kwa makundi makundi, wenye rangi nzuri za kuvutia. Niwaambie kitu, wale ambao hawajawahi kufika hata siku moja katika kisiwa cha Mafia, mara tu baada ya kujionea haya, naomba mufike kuja kushuhudia wenyewe raha za pwani, raha za bahari ya Mafia. Kuna raha za bahari na raha za bahari ya Mafia ni za kipekee, kokote uendako hautaziona, japokuwa maji ya bahari yote ni ya chumvi. Ninavyokuambia, kisiwa cha Mafia kimejaliwa neema nyingi katika sekta ya utalii, na kuomba tuondoke huko, fuatana na mimi hadi Utende pwani, na tuelekee kisiwa kidogo kiitwacho kisiwa cha Chole, ambapo kikiitwa Chole mjini. Kutoka kisiwa kikubwa cha Mafia yaani Utende kuelekea kisiwa cha Chole kwa kutumia speedboat ni takriban dakika 3 hadi 5, na boti za kawaida hata dakika 10 hazifiki, tayari umeshafika katika kisiwa cha Chole. Ila ndani ya kisiwa cha Chole kuna vivutio vingi na vya kipekee. Kuna magofu yaliyoachwa na wakoloni tangu karne na dahar ambayo yanaashiria kisiwa cha Mafia pia wakoloni walifika na kujenga makazi yao, na kwa sasa tayari yamekarabatiwa. Ila kusema la ukweli, Mafia kuna maajabu mengi sana bwana we, hadi nashindwa kujizuia. Chole kisiwani kuna mengi sana, hadi nyumba zimejengwa juu ya miti. Hii sijawahi kuona, ni burudani kabisa. Mimi nimejionea katika kisiwa cha Chole ambacho kutoka kisiwa kikubwa yaani Utende ni mita 900. Kwa wale ambao hawajafika, karibuni kisiwa cha Chole, karibuni kuja kujionea ambayo nayazungumza si ya kufoji, ni yenye uhalisia ndani yake. Mimi niwakaribishe wawekezaji wote walio ndani na nje kuja kuwekeza katika kisiwa chenye mgodi wa dhahabu ya utalii. Kuna fukwe nzuri za kuvutia, mchanga laini mweupe ambao hata ucheze vipi utarudi kama ulivyoenda. Fukwe hizo zipo chini ya halmashauri ya wilaya Mafia, eneo la Kilindoni mkabala na fukwe ya Magemani. Lakini pia hata watu binafsi wana maeneo mazuri ya fukwe ambayo mnaweza kuwekeza na kukifungua zaidi kisiwa cha Mafia, kwani kisiwa cha Mafia ni kisiwa chenye fursa nyingi za uwekezaji, wenye uwezo wa kuwekeza hoteli za kisasa. Fursa zipo ni nyingi sana, waje wajionee wenyewe ili waweze kuwekeza. Kwa nilizoziona mimi, miongoni mwa hizo ni kuwekeza viwanja vya watoto kwenda kubembea na sehemu za kula mishikaki ya pweza na ngisi bwana. Kuna wakati watoto wanahitaji ile michezo, lakini kwa upande wa kisiwa cha Mafia bado hakujawa na sehemu maalum ambayo tunaweza kusema watoto kila ikifika weekend wanaweza kupata kwenda kuburudika roho zao ama kwenda kubadilisha mazingira kutoka walipo siku zote, kubadilisha mazingira kama wanavyofanya wazee wao. Sehemu za wakubwa ni nyingi zinapatikana, lakini kwa upande wa watoto bado uwekezaji wa watoto haujawa hivyo. Fursa hii ya uwekezaji naipeleka kwenu wawekezaji kuja katika kisiwa cha Mafia. Fukwe ndio hizo nimewatajia, nzuri na zenye kupendeza kama mlivyoziona, ili muweze kuja kuwekeza katika kisiwa cha Mafia. Si hayo tu, kuna mnara mrefu unaofahamika kama Rasi Mkumbi, mnara ambao upo maalum kwa ajili ya kuongoza meli zinazotoka masafa marefu, mnara ambao umejengwa Tangu mwaka 1809 wenye ghorofa moja na ngazi za kupanda ghorofa hiyo zimejengwa na mbao, na ukiwa juu ya mnara huo robo ya kisiwa cha Mafia unakiona kwa mbali na mazingira mazuri yaliyozungukwa na bahari na miti mirefu yenye upepo mwanana. Yani Mafia ni zaidi ya raha na burudani. Imani yangu sauti nzuri na mwanana imekufunza na kuburudisha vya kutosha masikioni mwako. Niliandaa haya yote ni mimi Hadija Waziri. Naomba radhi kwa nilipo wa kwanza na nawashukuru kwa kufuatilia hadi mwisho. Neno la faraja ambalo naweza kuambia na wapenda wote biidhnillah. Asanteni na karibuni Mafia kuwekeza na kuja kutalii, kuja kujionea uhalisia wa kisiwa cha Mafia, uzuri, hali ya hewa nzuri, mazingira mazuri. Karibuni sana.